Kenya peke yake. Sasa Kenya inapopigwa hivyo, mimi nakuwa na wasiwasi, kuwa na wasiwasi, tena wasiwasi kubwa. Lakini tukiingia kwa maandiko, Biblia inatuambia nini? This is an enemy who has robbed us, ametuibia kitu kizuri. Ogolla is not my relative, but is an officer serving my nation, serving my country. That's why I must pray for him. And he must be concerned. I don't know you. Unajua ninapigana vita vya kimataifa, vita vya nchi. Sasa hiyo naona kama shetani amelenga sisi mawe, na ni mawe kubwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua katika kesha Mungu alisema ukiona cha mwenzako chanyolewa, chako tia maji. Unapokaa na majirani wanaanza kulia, usiseme acha walie, hapana, chako tia. Sijui nani anakumbuka hiyo mstari. Sitaki, nataka niwe msomi mzuri. Sababu anafuatilia unabii ambao unatolewa katika karibu miaka mitatu minne hivi, nikienda katika notebook zangu niliwaambia mtu mkubwa ataanguka katika nchi hii. Mtu mkubwa sana. Ukienda katika historia, watu ambao mna notebook, I'm not a village prophet. I said mtu mkubwa, Mungu alionyesha mtu mkubwa sana akianguka. Nono kwa kumusala kumubofu kwa kwile. Maana kukokurio kuline repercussions. Wazee mko? Ni kama vile shetani alitarget revival anigonge. One of the things will be usual. It will never be usual. Because what I carry, what that man carries, what he knows on his personal level, imeenda na imeenda. Inaenda na inaenda namna hiyo. Katika kesha Mungu alituambia nini? Hiyo ni message gani katika nchi yetu? Hiyo ni message gani katika nchi yetu ya Kenya? Ni message kwamba adui ameingia. Shetani huja kuchinja, kuua, kuharibu. Adui amefanya nini? Na ana agenda ya kutoa huyo mbele ndiye apite. Ana agenda. So all Kenyans, my dear Kenyans, please. Umelala sana, usiendelee kulala. Second Chronicles 7:14. If my people who are called unto my name shall pray, shall humble themselves, shall seek my face, and turn away from evil, I will hear from heaven and heal their land. Our land has been attacked. Second Chronicles 7:14.
Moyo mweupe. Katika Mathayo mlango wa 5 mstari wa 8. Tusome hiyo kwanza, 2 Chronicles 7:14. That's our theme today. Our nation is mourning. Kwa hivyo sisi hatuwezi kucheka hapa.
Mambo ya Nyakati.
Inamaanisha hatupendi nchi yetu. Uliza jirani yako, unapenda nchi yako? Basi mwambie nchi inaomboleza.
Kitabu ni Mambo ya Nyakati cha pili 7:14. Kama watu wangu wanaoitwa kwa jina langu,
Anzia 13. Anzia 13.
wakati nitakapofunga mbingu ili isiwepo mvua,
Wakati nitafunga mbingu isiweko mvua,
au nikiamuru nzige kula mazao ya nchi,
ama niamuru nzige kula mazao ya nchi,
au nikituma tauni miongoni mwa watu wangu,
ama tauni ikikuja kati ya watu wa Mungu,
kama watu wangu wanaoitwa kwa jina langu
kama watu wangu wanaoitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha na kuomba
watanyenyekea na kuomba
na kuutafuta uso wangu
na kutafuta uso wa Mungu
na kuacha njia zao mbaya,
na kuacha njia zao mbaya,
basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao.
Ndio. Ndio.
Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza kwa makini maombi yaombwayo mahali hapa.
Maombi yaombwayo mahali hapa.
Kwa maana sasa nimechagua na kutakasa hekalu hili ili kwamba jina langu lipate kuwa huko milele.
Amen.
Macho yangu na moyo wangu utakuwepo huko.
Umemaliza. You have finished, mwalimu. Can you read for me Matthew 5:8? Matthew 5:8. If we seek God with the pure heart, tukimtafuta Mungu na moyo mweupe, sio tu kumtafuta, tukimtafuta na moyo mweupe.
Mathayo 5:8. Heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Heri wenye moyo safi, those with the pure heart will see God. We want to pray that God can tell us, can expose this enemy. Who is this enemy? Si kuomba tu, ni kuomba na moyo mweupe. As you sit, mwalimu, niangalie pia Matthew 7:7, 18, 19. Matthew 7:7, alafu utaruka 18, 19. Alafu pia niangalie kitabu cha to mourn with those who are mourning. Is it Romans or so? Niangalie hiyo kitabu, utanisomea baadaye. Alafu Zaburi 103 mstari wa 3. Zaburi 103 mstari wa 3.
Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa,
Ombeni mtapewa,
tafuteni nanyi mtapata,
tafuta mtapata,
bisheni nanyi mtafunguliwa mlango.
knock and the door will be opened for you.
Kwa kuwa kila aombaye hupewa,
Because those who pray will be given.
naye kila atafutaye hupata,
For those who seek, they will find.
na kila abishaye hufunguliwa mlango.
For those who knock, the door will be opened for them.
Au ni nani miongoni mwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Who among you, if the child asks for bread, gives a stone?
Au mwanawe akimwomba samaki atampa nyoka?
Or a son asks For a fish and is given a snake?
Ikiwa ninyi basi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri,
If you evil people know to give good things to your children,
si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa vitu vizuri wale wamwombao?
so it's more God of heaven will give those good things for those who ask for them.
Kwa hiyo chochote mnachotaka mtendewe na watu,
For whatever you want people to do for you,
ninyi nanyi watendeeni vivyo hivyo,
also you do for others the same.
kwa kuwa hii ndiyo sheria na manabii.
This is the law of the prophet. May God bless his word. Bwana abariki andiko. Hakuna mtu hapa ambaye anapenda mtoto wake. Mtoto atampa mkate, atampa jiwe. Mtoto atampa samaki, atampa nyoka. Katika uovu tulionao, tunajua kuwapa watoto wetu vilivyo vyema, si zaidi Baba yetu aliye mbinguni. Baba yetu aliye mbinguni, tukimuomba kwa moyo mweupe, tukimuomba tukivunjika, tukimuomba tukinyenyekea, tukibisha mbingu, Mungu atasikia. Tunabisha katika mlango wa Mungu, katika mlango wa Yesu. Mungu, Kenya nini imefanyika? Ajali, wacha Ogolla sasa. Ajali is rendering this nation a big loss. Si ajali ya barabarani. Familia zinazoachwa mayatima ni wengi kila siku. Mayatima wanaoongezeka ni wengi kila siku. Wajane wanaoongezeka ni wengi kila siku. I pray that God of heaven will stop this. We direct it. Tunatuma hiyo maafa kwa wachawi na wenye fitina na waabudu shetani. Lakini sio watu wanaofanyia taifa letu mazuri. Because kuna watu useless lakini wanaishi. Useless. They don't add any value, but they live. Lakini mtu wa faida ndiye anakongwa. It's terrible. How do you see it, my dear people? Mnaonaje hiyo? Si kwa ubaya. Bwana asifiwe. Sio kwa ubaya kwa watu wenye mnanitazama, sio kwa ubaya. Lakini unapoishi una faida gani katika taifa hili? Ama unasababisha hasara na uharibifu na migongano. You don't add value. Even to your few people. Unajua kulinda wanajeshi wote Kenya, wewe usifikiri mchezo? Hiyo ni mtu wa faida. Bwana asifiwe. Wa faida sio wa faida. Ukapata kama mtu hapa hata bibi yake tu peke yake hawezi. Na watoto hawezi. Hata kwa nyumba tu hana faida. Kwa nyumba yake tu hana. Lakini mtu wa maana kama Ogolla, shetani anakuja. So terrible. So terrible, my dear people. Sana. Praise God. Sisemi kwa mzaha, nasema na masikitiko. Nasema na masikitiko. Kwa hivyo Second Chronicles inatuambia kwamba ikiwa nchi itapigwa, sasa Kenya itapigwa, tuko na mvua, lakini tumepigwa na ajali. Ajali ni tauni katika taifa letu la Kenya. Ajali ni tauni. Ajali ni nzige katika taifa letu la Kenya. Ajali. Ajali.
Ajali ni tauni, iko inatukula bila huruma. Tauni. Ufisadi ni tauni katika taifa letu la Kenya. Ukabila ni tauni katika taifa letu la Kenya. The word says this morning, or this afternoon, if my people will humble themselves and seek my face, I will heal the land. Praise God. Praise God. Tauni. Mtu anauliza tauni iko wapi? Kipofu ana macho naona. Tuna tauni kwa jina ajali barabarani. Ajali. Hiyo ni tauni. Tauni ya ufisadi. Wachache wanatajirika na wengi wanaendelea kuumia. Hiyo ni tauni katika taifa letu. Tauni ni ukabila. Wewe kama si mtu unapenda mwenzako, uko na tauni ndani yako. Hata hustahili kuishi. Tauni katika kanisa letu hili, wewe unagonganisha watu, tunakuchukua kama tauni katika kanisa letu. Wewe haupendi maendeleo, wewe ni tauni katika huduma yetu. Haufurahii mtoto wa mwenzako anapobarikiwa, wewe ni tauni katika kiwango chako hicho. Wewe ni tauni. So we want to pray for our country called Kenya, for God to have mercy upon our land. We are losing. Hadi mkutano ulikuwa Nairobi kuhusu ajali za barabarani. Wakimaliza mkutano, komanda ndiye anakufa kwa ajali ya ndege. Sikia vile shetani ana kiburi. Yaani shetani ana kiburi kikubwa. Anawaambia, okay, mmemaliza, let me now show you. Ni hasara kubwa. Si jirani yako. Je, wewe ni mzalendo? Na una faida gani unapoishi? Wacha niulize kwa nyinyi swali hili. Je, mimi na faida kwenu ninapoishi? Mimi na faida kweli? Hey. Yes, Baba David. Yeah, we just have wrong people. Wanaishi na they don't add value but they minus. Kama ya, mimi wivu yangu ni wachawi kuishi na wazuri kukufa. Hiyo ndio wivu yangu. Sasa hii wivu yangu niko na wangapi wananiunga mkono kwamba is a positive jealousy that the wrong ones live, but the wrong ones live and the good ones they go very early. Nani anasikia wivu kama yangu? Nani anaunga mkono hii wivu ya mtumishi? Kwamba Mungu tusikie tu kutoka mbinguni, tuondolee wabaya, utuachie wazuri. That is my prayer. That's my prayer. Commander in chief. Na wakati unafili na hao, siku moja mtoto wako pia atakuwa mkuu wa majeshi. Unajua kuna mkabila mjinga hapa amekaa anasema, mimi nataka waniombee kichwa kinaniuma. Sasa mtumishi ameleta mambo gani haya? Yaani mtu mjinga kabisa. Ogola anakuhusu. Anakuhusu. Bwana asifiwe kanisa. Anakuhusu. Nataka niombee biashara. Sasa anasema leo tunaomba kwa ajili ya taifa letu. Nimesikia kabisa ile mnasema. Sasa shida.
Asifiwe. This is the loving of soul, my dear ones. Mimi nina moyo mzito, hata sijui ya watu kama nitaendelea kufanya kazi nao. Huyu na huyu sitafanya naye kazi tena. Huyu na huyu na huyu sitaomba na yeye tena. Wachana na hiyo. Leave hiyo, weka hiyo kando. Tauni imeingia Kenya. Tauni imeingia. Tukiona cha mwenzako chanyolewa, chako tia maji. Amen. Niliwaambia Sunday, this life is too short. Wacha mambo mengi. Wacha tu mambo mengi. This life is too short. Najua naongeanga mambo watu nafikiri naongea yangu. Si yangu. This life, mimi saa hii nikiitwa sina shida. Wewe ndio una shida. Mimi najua kwenye nakwenda. Najua kazi nimefanya. I can be accountable. I will be accountable to my work. What about you? On an individual level, uliza jirani yako, hii uzima yako umefanyia nini Mungu wako? Again? Na mnaonitazama pia, hii uzima Bwana amewapa, umefanyia nini? That is the question on individual level. Watu wanakujanga kwa ofisi wanasema, sasa mtumishi wewe ukipata ajali, wewe ukipata shida leo, una expect mimi nitaenda wapi? Sasa namwambia enda uliza hilo swali Mungu, sasa nitakujibu nini? Una expect tu mimi niende wapi? Because wewe ukigongwa sasa, mimi sina pesa ya kulipa waganga. Wewe unaniombeanga tu bure. Mama alitoka hapa juu. Gusa milango za bure. Vizuri, utakunywa chai asubuhi, utaingia barabarani na unakwenda town. Na ni rahisi, unajua. Si ngumu, ni rahisi sana. Ni rahisi. Unajua kitambo sijui, na sijui vyakula vyenye tunakula ndio vinafanya watu wanakufa haraka. Kwa sababu kitambo mtu haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi hivyo. Bwana asifiwe. Si ni ukweli? Saa hii kitu kidogo na anafufuka tena. Lakini saa hii ikikamata wewe, finished. No appeal. Wale walipata appeal kama Moses, hawa ndio wamebarikiwa. Yesu sasa, hawa watatu, hawa wazee. Hawa wamebarikiwa sana. Bwana asifiwe sana. Hawa wamebarikiwa. Piga Bwana makofi. Kina mama msione hawa wamebarikiwa. Wasipofanya kazi ya Mungu shauri yao. Mwingine anakaa tu kwa kanisa, kazi yake ni kuchunguza wanasema nini, anaenda kuambia wenye hawajakuja ili wakose kukuja. Si huyo Mungu amwangalie kwa. Because he has no value to this ministry. Sasa hasara kwenda wapi? Siku chawe, ambia jirani yako siku zimekwisha. Tengeneza matendo yako. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Na zaidi ya yote hakikisha jina lako limeandikwa katika vitabu vya uzima. Because kikiumana hauna shida. Hauna shida. Tauni. Ambia jirani tauni. Again. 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 Imeingia. So we want to seek the face of God concerning this matter.
Want to knock the doors of heaven because of this matter. We want to seek God. We want to knock his door. That God, our nation, our security has been attacked. What is your mind concerning this matter? Town hii. Hii ni town. Na ikiwezekana kama kuna mtu anasababisha tauni kama hizi, Mungu amwangalie huyu mtu. Kwani yeye ni nani? Si ndio? Yes. Na ukisikia nahubiri na nataja jina lake, chunga. Chunga sana. Bwana asifiwe sana. Na watu wako hapa, they are really harming this church kwa midomo yao. Na nawaonya kwa upendo wa Mungu, ninawaonya. Kama mtu wa mtu anakuja kwa kanisa na wewe unatumika kumfail na kuonya tu, matter of time utakutana na mwenye kanisa. Yesu alikutana na Paulo na hakusonga hapa hapa. Why are you? Kwa nini unatesa kanisa langu? Utakutana na mwenye kanisa na hakuna mtu atakuokoa. Tutakuja tu kwako, kina Mika hawa wachungaji watakuja udongo kwa udongo. Done, but useless. So kama ni mmoja umetumika kufanya vitina na kuangusha wengine, utubu penye huko. Roho. Wewe appointment yako ulikuweko? Mimi nikiitwa ulikuweko? Hukukuweko. Bwana asifiwe sana. My assignment wewe hujui. My assignment is to save God's people. That heart of yours, even if unasumbua, belongs to God. Belongs to Jesus. That's my agenda, to save your soul for the purpose you were created for. That is my assignment. That's my assignment. Sikutuma Yesu hakuzaliwa hukumu watu. Yohana 3:17, Yohana 3:17, 18, 19, soma tuone. Mungu anasema nini? Hakumtuma Yesu ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. That was the agenda of Christ. Sasa kama Yesu alitumwa atuokoe, mimi ni nani nikuhukumu? Niko hapa nikuokoe uishie malengo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kama nisikusimamishe nikwambie wewe juzi ulikuwa wapi? Ulijificha wapi? Haimaanishi sioni, ninaona. Wewe unajua wenye naombeanga kila siku, wenye nakuja kwa hii voice, wote naombea kweli. Mwingine anakuambia na tumekutafuta kwa muda mrefu sana, lakini Mungu wako ametushinda. I have come to surrender. Nimetumika kukutafuta. Na wewe kama sioni huyo, sio ananimaliza. Mtu anapenda tu mdomo. Nyumba yako, bwana yako, wewe mwenyewe na nini, na mimi Mungu amenipa hawa wote. Sasa unafikiria hii neema, siombe neema ya kutengeneza ya kwako kwanza. Bwana asifiwe sana. Is this not grace? Katika county wametaka niwe chairman, nasema tu hapana. Wanakuja nyumbani, tafadhali mtumishi, tunataka utusaidie kanisa la Bungoma. Because najua hawana nia njema. It's not a genuine request. Kwa nini? Kwa wazee, ninakaa kwa wazee wakubwa kuniliko. Wazee wakubwa sana.
Inapofika anasema, what does your God say concerning this? Alafu wewe unakaa tu kijiji kwa soko hapa ati ya kiroho haoni. Bwana asifiwe. And sometimes you feel like crying. What does this man want? Yaani unaangalia mtu na shida zenye amebeba ni magunia. To make the things worse. Mtu mwenye anaongea maneno, shida zenye amebeba wote unamhurumia. Yaani unamhurumia. Badala ya kuongea mambo, so ukuje uombe tu Mungu because of your life. Because you have so many problems, you need God. You need God. Yaani badala uombe Mungu wako asikie shida zako. You are wasting time. Wazee kama Leonard huyu. Wewe unaweza chunga huyu mzee kweli? Wewe unaweza chunga huyu Moses huyu? Nani anaweza chunga huyu secretary huyu? Nani? Wewe unaweza kuchunga upakala huyu kweli? Huyu wapakala huyu kukaa hapa. Mbona nafikiri mchezo? Huyu Kirisanus huyu. Watu wa Kirisanus huyu, watu wajuaje ndio huyu. Kirisanus. Wewe unaweza okoa huyu Mika kweli? Mika alikuwa anachapa wanaume wote mpaka sherehe inakwisha. Akiona yeye ashibi. Sasa ukiwa hapo unahakikisha unashiba haraka, kwa sababu akishiba sherehe kwi huyu Mika. Mimi nikifika mbinguni naambia Yesu, Yesu, hata kama mambo yote inasumbua, lakini niliokoako huyu Mika. Kanisa, Bwana asifiwe. Hata ati kwa sherehe Mika akishiba, wanaume wote kila mtu kwa So you make sure you drink as fast as possible, because when he is satisfied, business is over. Na aliokoka.
Kwa sababu ya muda, neno tu moja.
Eh?
Mahali penye bishop alitoa si hivi, wakati nilikuwa kunywa pombe, umekaa tu kikao, watu wanacheza, imewekwa, lakini make sure hawa watu na wamwagia pombe na apasua kinanda.
Eh? Sio rahisi, ningekuwa kitambo. Bwana asifiwe. Na mwenye ako na nguvu akuje. Anabaki uchi. Wewe una bahati umepata privilege mingi. Mimi sikupata hizo privileges. Ni Mungu tu ananipa. Kila mtu anateteanga wake. Hakuna mtu anatetea mwenzake. Sijawahi ona hiyo. Mama tu atetee mwenzake. Hakuna hiyo, sijawahi ona. Sasa mimi sikuona mwenye ananitetea. Ni Mungu tu alinitetea. Ni Yesu tu alinitetea. Ni shukrani yangu kuwahudumia. Bila kuwaharass, bila kuwa mistreat, niwatumikie tu. Ukipona hiyo ndio furaha yangu. Ukibarikiwa hiyo ndio furaha yangu. Ukiinuliwa hiyo ndio furaha yangu. Sina kitu kingine zaidi ya hicho. So sikutumwa ni hukumu mtu, kwa sababu Yesu mwenyewe hakuhukumu. Alikubali akaweka mikono, wakagonga. Kwa nini Yesu alikubali wakagonga? Amefanya tu hivi mkono. Wakagonga. Akalia. Why? Sasa mimi naye nimelipa nini? Ndio nihukumu mtu wa Mungu. That's why hata utende dhambi mara ngapi, I will give you room. I will talk to you.
Evils. And God will heal your land. God will heal us. Nchi ya Kenya tumekongwa kwa sababu ya nini? Ujuaji, ubinafsi. Matukio yenye yanatendeka Kenya ni ya ajabu kwa sababu ya dhambi. Matukio yenye yuko kwa nyumba yako hiyo ni kwa sababu ya dhambi zako. Because of sin. Because of sin. But the love of God is constant. At the end of the day, the love of God to each one of us is constant. Kwa sababu inanyeshea wachawi, inaonyeshea. Mungu angepewa authority Gladys asimamie mvua. Huyo Gladys huyo. Mungu ampe tu authority ya kusimamia mvua. Ah, mnacheza. Nani anajua Gladys? Nani anajua Gladys? Mungu ape tu authority ati Gladys asimamie mvua leo. Sababu hapo utaipata. Hamutaipata. Hamutaipata. Umetenda dhambi unapataje mvua? Na umetenda dhambi. Utaipata namna gani? Huwezi pata mvua kwa sababu umetenda dhambi. Lakini Mungu wa mbinguni, mtu aseme Mungu wa mbinguni ananyeshea wachawi, ananyeshea washerati, ananyeshea waganga, ananyeshea wenye wamefuga nyoka, bali anawanyeshea tu. Mungu ape authority Mr. So and so. Mr. So and so in Kenya. Unajua Mr. So and so in Kenya? Si utalipa hewa? Lydia, you will pay for this hewa baba. Eh? Hadi ile tu imemshinda. Ni sheria gani wanaweza itengeneza? Bwana asifiwe sana. Mungu tu anatupa hewa free baba. Mungu alisema mvua inakuja na itakuja na madhara. Kwa nini Mungu hakukwambia wewe, aliniambia mimi? Alafu unasema roho analala usingizi. Na inaleta uharibifu, haijaleta uharibifu. Mimi stima kwangu hakuna kwa sababu ya mvua. Na ni mimi ndio nilitabiri. Na pia mimi sina mvua. Sina stima. Stima mvua imefyeka mpaka mawaya zimekatika. Aliniambia inakuja. You have prayed, it is coming. But ina mako consequence. Sasa sio msimame hapo tuambie chenye Mungu amekwambia. Tusikie. Hallelujah. Turn away from your evil ways. Kanisa lina mamlaka juu ya hizi vitu zote, lakini kwa sababu ya dhambi. Mungu ameamke sana. So God will do what? Number one, the Lord said he will do this, the following. One, hear from heaven. Mungu atasikia toka mbinguni. Kuna tauni ya ajali. Tukiomba na moyo mweupe, tukiomba tukinyenyekea, Mungu atasikia toka wapi? Mbinguni. Na atatuokoa na janga hili la ajali za barabarani. And more so, ajali za ndege ambazo zimetupea hasara kubwa kama taifa kwa kuimba mkuu wa majeshi. Forgive their sins. Mungu atasikia toka mbinguni na kutuponya na dhambi zetu. Kwa nini watu wanakufa mapema? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi. Mungu asikii maombi yetu kwa sababu ya dhambi.
Kuzuilika kutuokoa katika Isaya 59 kwa sababu ya nini? Dhambi. Wapendwa, dhambi ndiyo inatuweka katika hii matatizo yote tunakutana nayo. That's why I say Psalms 103:3. He will heal their land. Ataponya nchi yetu. When we follow God's order of priority or protocol, first humility is first. We must accept that yes, tuna shida, not prayer. Hata wewe ndio upone, lazima ukubali kwamba unahitaji msaada wa Mungu. Lazima ukubali kwamba umetenda dhambi, ndio damu ya Yesu ifanye nini? Ikusafishe. Usipokubali dhambi, damu ya Yesu haiwezi kukusafisha. So you must first accept that you are a sinner. Now the blood of Jesus is activated to save you people, to cleanse you, to deliver you, to set you free from that. But first, accept. Maandiko yanasema anayekiri dhambi zake atasamehewa, na anayeficha dhambi zake hataponywa. So kwa nini baadhi yenu hapa hamponywi? I was telling wazee juzi, wamama mnisikilize hivi. Nimewaletea wamama from Busia, wanakuja kuwaletea ujumbe mzuri, mnakataa, mnakataa, mnakataa. Mama huyo anakujanga hapa saa hii, amepata contract, amepata wafadhili, wanaenda kumpea milioni 200. Mama from Busia, unaona? Anaenda kupata milioni 200. Nafikiri atakuja Sunday kuconfess hapa. Nikawaletea mwingine ati awafunze Maria Speed, ako MCA saa hii. Unafikiri Kenya hii, dunia hii ya goigoi viko wapi? Ya goigoi. Hivyo tu. Tuombe. Tuombee barabara zetu. Tulilie Mungu, tuseme ajali imetosha. Mungu ukipenda tu imetosha. Roads are giving us a loss. Sababu wenye wanasafiri ni watu wenye hekima, wafanyakazi, ni hasara. Tusimame. Nimeongea mpaka saa 8. Saa 8, mnisamehe. Hali yenyewe, mahali.